Be empowered pale mashinani. Ukifanya kazi unasikia you have your own security, even wakati unaenda kupatia wananchi mambo ya government policies inakuwa ngumu. Like I remember wakati wa COVID, kuambia wananchi wakae nyumbani ilikuwa ngumu. So tungeomba serikali hiyo mambo ya NGAPU iharakishwe so that hata tukifanya mambo ya pombe, mambo ya 100% transition, chief arudishiwe ile nguvu yake ilikuwa ya zamani. Kwa hivyo Bwana Waziri, tungeomba uangalie hapo, hata ita enhance the administrative duties, hata the confidence ya wananchi. So kwa hayo mengi na machache, thank you so much.
Asante sana Eda Kahendo kutumalizia katika kitengo ya machiefs na manaibu wao. Nataka kumwalika George Mwaura, Chief Ruiru Location. Mwaura, usichukue muda kubwa sana kama ya Kahendo.
Thank you, sir. Sitachukua muda sana, but itabidi tuseme tu. I'm George Mwaura and riding on the established protocols. I'm the chairman of the chiefs, sir, in Kiambu County, chairman of Kiambu Chiefs Welfare. Na nashukuru sana kwa sababu tulikuwa naye last week on Friday at APTC, na nataka kuconfirm vile umesema saa ni kweli, 1000 of our colleagues are currently undergoing training. Hapo umesema saa chiefs wa Kiambu tufinywe kidogo, umeona chairman wao hata miguu hana. So lakini DIG ukiambiwa tukimbie, sisi ni kusalimu amri, tunakimbia tu. Tukianguka tunajua hospitali iko karibu sana. So thank you, sir. Tuliona mambo mengi, some of which my colleagues are saying, mambo ya GAPU officers coming back to us, we appreciate. Na vile vile nataka kuchukua nafasi kwa niaba ya all the chiefs and assistant chiefs, sir, kukuambia asante sana. Tumekuwa tukisema hiyo mambo umesema hapa. At times we are the officers on the ground, tunakuja kuambiwa, hatuulizwi ni nini inawasumbua, ni nini hii mvaaji kiatu ndiye anajua mahali inauma. Now this is the opportunity and we are going to tell you. Na naomba saa kwa ruhusa wako nichukue tu nusu dakika ni introduce our county leadership. Wasimame tu tafadhali. Thank you, sir. The county leadership. Tusimame tu because sio wote tulikuwa tumekuja, hao ndio hawa. And salute. Sit down. That is the county leadership we have cascading from the national level. Kiambu County tuko na wao. I am the chair. Mwenye amesoma hapa ametangulia, Madam Enda is the county secretary. Na tunataka kushukuru sana kwa sababu hata Friday ulikubali kushughulikia mambo yetu. Na nishukuru pia our PS in his absence, Dr. Raymond Omollo, kwa sababu pia he is our patron at the national level. In our region, it's our RC, who was formerly our county commissioner here in Kiambu, Mr. Joshua Nkanatha. And today, our patron here is our current CC, Mr. Helen Wafula. Na tunafanya kazi pamoja saa. As the leadership, pia nichukue fursa hii nishukuru serikali kwa yale mambo mmetufanyia kama machiefs. We appreciate. Bado tuko na safari, but we appreciate for what we have. And still, sir, before tuseme mengi, count on our support. We have delivered and we must continue delivering and supporting you and His Excellency the President in service delivery to the citizens of this nation. My old man always tell me something nikiteta. Wewe Mwaura ndio uliomba hiyo kazi na ulijua mnalalanga nje. Wewe kama ulikuwa unafikiria kazi ya chief ni ya tai, sio ya tai. So fanya, uliomba ukapata, fanya. So chief, uliomba ukapata, mambo ati ni usiku au ni mchana, wacha. Wewe si ni wewe uliomba? Kuna wengi wangefanya vizuri kukushinda. Mungu kwa njia zake akaona unastahili na akakupea. So fanya. Count on us, sir. We have delivered as Kiambu and will continue delivering. Hilo lingine, sir, mambo umesema tuseme, kama hatutasema hapa, tutakuja kukutafuta. Mambo ya pombe Kiambu ni changamoto.
One of the main, main issues Kiambu, pombe, na haiishi. There is a gap. Licensing imetusumbua sana. Sa sijui iliendaje with the draft of the new constitution, ikasemekana licensing iwe devolved. Unfortunately, enforcement haikuwa devolved. So county ana license, but chief na NPS ndio wana enforce. Unaenda kushika baa, wananchi wamelalamika, ako na license ya 100,000. Utafanya nini? Mkikaa mikutano, mnaambiwa mambo mazuri mazuri, unajua license, kuna zile sheria zinazingatiwa, kuna nini, kuna nini. I can tell you for free, more often than not, hazizingatiwi. Unapata even in the middle of the village, bar imepewa bar and restaurant kwa residential area. Umeenda residential area, the next ni shule, hii ni bar. There is a county legislation inasemanga ati mwenye bar aweke wall kubwa. Ule naulizanga, akiweka wall kubwa juu ni next to an institution, harufu ya mkojo wa mlevi haitafikia watoto? Because that is what the problem is. Enda, for example, kwangu Ruiru, graduate school, next to that school kuna six bars. Nani anachapwa? Ni chief na polisi hawafanyi. Nobody remembers license imepeanwa. Tuangaliliwe hapo. Na kwa sababu nimesikia saa ukisema vizuri, we are here to, we may suggest, no, we may raise the challenges and offer solutions. Part of the, for us as NGAO, tungeomba either licensing and enforcement iende kwa county, ndio tunyoshe kidole pale, au licensing and enforcement irudi kwa DC vile ilikuwa zamani. Ndio hii mchezo ya panya tutoe hiyo. The other one, sir, na nashukuru, hata nilikuwa nimesahau kushukuru Madam Beverly kwa sababu ametusaidia sana at headquarters, mambo ya chiefs and our welfare na hayo mambo yote. Huanga anatufanyia mambo mazuri sana, because the next issue was to do with administrative units. Ametushughulikia na anajua kuna mambo amefanya. We've been raising those issues. I know with her guidance zitapatikana. Ile tu tungeomba ni fast tracking of those units. Kama there are some which were gazetted na hawajapata to operationalize, let them be operationalized. Example ni Kahawa Sukari hakuna DO. Gikumari hakuna DO. The assistant chiefs and chiefs within Ruiru sub-county hazijapatikana. Tumefanya hizo mambo in our report and we are handling. Madam Secretary, kama ungepea CS that report, ndio wataangalia. And all those other things amesema, stagnation, sijui wengine hawajapata hata personal number. A very sad story, sir. One of our assistant chief from Thika East, hata alienda course, jina yake ikakosekana. Mpaka headquarter jina haionekani. He's a serving assistant chief, close to 2 years, amerudishwa, hayuko kwa course. Sa kama hata jina haipatikani, sitaki kusema hata mshahara hajaiona. But that's how it is. Yeah. There is another issue, sir. Kiambu was put as metropolitan, under Nairobi Metropolitan, na tunashukuru sana. But what happens, sir, is that in matters of job, kazi tunafanya sawasawa na watu wa Nairobi. Kwa sababu na Kiambu is the bedroom of Nairobi. Na vituko mingi zikifanyika Kiambu, vituko mingi sasa zikifanyika Kiambu zina affect Nairobi. Na tungeomba, sir, kwa sababu kazi tunafanya, a good example ni wakati wa COVID. Chiefs walikuwa wanalala kwa roadblocks with their Nairobi counterparts, tukijaribu kuangalia vile mambo itakuwa. Unfortunately, sir, Nairobi Metropolitan tumewekwa under the Metropolitan in terms of job, but salary remuneration, we are rural county. House allowance ya chief wa Nairobi inaweza ajiri machiefs watatu wa Kiambu. So wacha remuneration iingie kwa, iwe metropolitan kwa kazi na kwa mshahara, sir. Tunaomba. The last one, sir. Ni kumalizia namalizia, afande. Unajua ni chairman ndio, ni kidogo tu, ndio ya mwisho. Ndio ya mwisho. Thank you, sir. Thank you, sir. The last one ni mambo ya our allowances. We thank The government for the AIE. Na tunashukuru sana because for the first time ilifikiriwa na huanga tunapata on quarterly basis, but iko chini sana. Tunaomba in view of the economic constraints iangaliliwe, na kwa sababu umesema tuna offer, be part of the answers, not just the question. If, sir, you start from the current we are getting, because I know sitaki kusema hapa wengine watalia, assistant chief apate at least 90K per quarter, chief apate 120, DOs au wengine najua wanakuja watatetea mambo yao. Mimi yangu ni chief, sir. For a start tutakuwa tuko sawa, au hatutakuwa sawa hapo, chiefs? Sisikii sauti. Thank you. Ya kumalizia ni kwamba other than those gazetted whereby operationalization haijafanyika, sir, kuna those who have left service and there are those sublocations and locations which have been vacant positions for even a year or two. Tungeomba through your office iwe fast tracked for recruitment of new officers so that services to wananchi are much more efficient. And as I conclude, sir, count on our support as I started. And when you say jump, ours is to ask how high, not why. Kuna a Madam Chief who represents people with disability, na ulikuwa umemwomba, utamuona hapa, Madam Patricia, she's with us, and I know utapata dakika moja na yeye baadaye. Madam, there she is. Madam Patricia joined the service akiwa sawa, along the way akagonjeka. We thank the government kwa sababu rather than kusema hatuwezi, mlisema hata apate promotion, akawa sasa full chief. Tunashukuru sana kwa sababu yake. And thank you. I beg to rest there. Mengine najua tutapata nafasi. Thank you, sir.
Asante sana, Chief Ndung'u. Pole pole. Mshukishe pole pole. Hapo ndio tunafikia mwisho wa kitengo ya machiefs na manaibu wao, lakini kwa ruhusa ya waziri.